Mtu kapitiwa na upepo kadondoka.
Unaona ndivyo vipi?
Umeona?
Chana upepo.
Alikuwa na ngumi kali sana Mandonga, mara akapiga ngumi, jamaa hata haijampata kadondoka mwenyewe chini. Kashindwa kuendelea. Hata mtu kadondoshwa na upepo.
Aja ngumi haijamkuta.
Hajamkuta, yaani upepo tu wa ngumi. Umemdondosha mtu chini.
Kwa hiyo ina maana ingemkuta ile ngumi tungezika.
Yeye atangezika angekufa.
Yule jamaa na ngumi kali.
Usiona kwambia kapiga ngumi upepo tu. Yaani jamaa kakuka na upepo. Maana ngumi haija huo hujaangalia. Upepo tu umemdondosha mtu chini, kashindwa kuendelea.
Jamani, bila kusahau kwamba tuko na Maks Media, natazama Maks Media. Maks Media hawana mbambamba, sio shida zao, niko nao hapa. Yaani wenyewe kokote unapotaka wanakufuata. Sema wote ni kicheko. Maks Media.
Waliomsaidia yeye si wapo, wapo wengine, wapo wengine. Tanzania ina watu kibao hii. Kwa nini hadi kunisaidia Mandonga? Acha nikae, kama ni njaa yangu acha nife nayo. Mandonga mimi hawezi kunisaidia. Mandonga bado ananisaidia ulingoni, sio vitu vingine. Yaani hela kwa Mandonga nipitie kutoka jasho langu ulingoni.
Ulingoni.
Sio huku Uswahilini. Yeye atabaki kuwa boksa mwenzangu, mshikaji wangu, sina ugomvi naye, wala sifikirii bifu yoyote. Umeona? Hivi yeye akae tu ajisifu hivyo hivyo, mara si matakanyani si na nini, anatembea. Hayo ni maisha yake, mimi hayanihusu. Umeona?
Hivi baada ya kupigana mliwahi kukutana naye?
Sasa tushakutana.
Yale macho alikuwa anatoa hivyo hivyo.
Yule jamaa bwana. Yule jamaa sema tu kitu kimoja, yule jamaa bwana. Yeye inawezekana yule ni comedy.
Ni comedian. Okay. Kwa hiyo ulipigana na mtu ambaye
Hivyo unajua Mandonga sio kama ngumi hajui. Mandonga ngumi anajua. Sema nahisi mimi sijui uvumilivu hana. Ni nahisi uvumilivu hana, lakini ngumi anajua Mandonga. Wala sio bondia wa kumdharau yani. Ngumi anajua.
naona sasa hizi ameshinda shinda mapambano mengi mengi kidogo kama mawili hivi. Amepigana Kigoma huko kashinda.
Kweli.
Unaizungumziaje ile mapambano?
Kashinda, kajitahidi. Alifanya mazoezi kashinda.
Hakuna mchongo pale.
Haya mambo ya michongo bwana mimi sitaki kuongea. Umeona? Lakini wewe si umeona bwana. Mtu kapitiwa na upepo kadondoka.
Unaona ndivyo vipi?
Umeona?
Chana upepo.
Alikuwa na ngumi kali sana Mandonga, mara akapiga ngumi, jamaa hata haijampata kadondoka mwenyewe chini. Kashindwa kuendelea. Hata mtu kadondoshwa na upepo.
Aja ngumi haijamkuta.
Hajamkuta, yaani upepo tu wa ngumi. Umemdondosha mtu chini.
Kwa hiyo ina maana ingemkuta ile ngumi tungezika.
Yeye atangezika angekufa.
Yule jamaa na ngumi kali.
Usiona kwambia kapiga ngumi upepo tu. Yaani jamaa kakuka na upepo. Maana ngumi haija huo hujaangalia. Upepo tu umemdondosha mtu chini, kashindwa kuendelea. Sababu bondia kawaida.
Okay, wewe baada ya kupigana na Mandonga, kuna pambano lingine ambalo tayari ushapigana?
Mimi sijapigana mapambano, ila yapo mapambano, tupo katika maongezi. Unajua ngumi ni mchezo ambao utakuwa upate mafanikio. Umeona? Usipigane kwa sababu tu utakuwa tu wakuone. Pigana upate mafanikio. Kwa hapa tupo katika kujadili, kuangalia mikataba inaruhusu. Umeona? Ndipo kama nimecheza ngumi nimefanya vizuri, sijapata mafanikio, basi kwenye hii kipambano ninalokuja ni kazi nipate hela nyingi ili na mimi nifanye mambo yangu.
Ndio wewe sema kwamba kupata mapambano.
Kwa ndio maana bado hakutaka kusaini, sijasaini. Bado tupo kwenye maongezi.
Kuna baadhi ya watu wanatamani sana kufanya kazi na Shabani Kaoneka. Wanasema bwana zile ngumi bwana ulizompiga Mandonga. Tunatamani bwana tufanye kazi. Tunafanyaje? Wanakupataje? Unaweza kuzungumza hapa bwana.
Mimi nipo, watu wakitaka kunihitaji sana, ukiingia hata kwenye Instagram ukiandika tu Kaoneka Official, kuna Kaoneka mbili pale. Kaoneka Official utaona kuna picha yangu ya ngumi nimevaa gloves nimekaa huku. Kuna maana kule kuna makaoneka sasa hivi wamekuwa wengi. Unajua Tanzania wanakuwa hawana huruma. Yaani wakiona wewe maskini basi watakukandamiza kabisa. Mwanzo Instagram ilikuwa inatumika ina hata watu. Sasa hivi Kaoneka kapata jina kidogo, washafungua watu Instagram watu karibia 20 wote Kaoneka, Kaoneka, Kaoneka.
Kuna watu wanatembea na upepo bwana.
Umeona?
Maisha ndio yalivyo.
Sawa.
Wewe angalia hata kina Diamond watakuwa wangapi? Ukiingia tu Facebook, Instagram angalia Diamond tu wanakuwa wengi sana. Kwa hiyo kushinda kwako wewe jina lako wewe linatembea na watu wengi.
Basi sawa, endelee, lakini sasa sio vizuri.
Ya msingi wewe usema kwamba official tu, wakitaka mtu kumfahamu Kaoneka, tufanye naye biashara, tumtafute.
Wakiingia tu utaona mtu kavaa glove hivi kwenye picha, hiyo ndio akaunti yangu mimi mwenyewe. Na kuna namba zangu hadi za simu pale.
Okay. Kwa pale leo unaweza tukachonga michongo
Pale namba yangu ya simu ipo pale. Ukipiga lazima unipate. Na hata huyo jamaa anayeendesha ile akaunti nashukuru hawana roho mbaya. Na washikaji zangu ndio wako kule Sinza, yani hawana shida. Lolote litakalotokea lazima wanitaarifu, Kaoneka kuna hili, kuna hili, kuna hili.
na biashara hii.
Kuna issue hii, hii na hii. Hivyo.
Bwana, neno moja kwa watazamaji ambao wanakutizama pamoja na mashabiki wa Shabani Kaoneka, mpiganaji aliyemshinda, aliyempiga ngumi Mandonga.
Mimi naambia mashabiki zangu, kimya kingi kina mshindo, na mshindo unakuja nafikiri mwezi wa 10, Mungu akijali, wataona kazi zangu mpya na watafurahi sana. Pia niwaambie wasapoti kazi yangu ya muziki niliyoianza, sababu huku kidogo nilifeli, ndio maana nikaamua kujaribu na muziki kidogo, tuone kama hizi sehemu mbili kweli nitafeli, lakini na imani sitofeli kwa sababu nashukuru mashabiki zangu wananiunga mkono sana sana. Nashukuru, nawaomba waongeze juhudi hiyo hiyo, Mungu atajalia. Mungu ndo anapanga kila kitu, tukimwamini tutafanikiwa.
Wanasemaga watu wanaopigana bwana wanakula sana. Wewe kwa upande wako unakula kilo ngapi?
Kula mimi nahisi kwamba kula ni tumbo la mtu. Umeona, mimi nakula mlo wa kawaida tu.
Unavyomwona Mandonga anaweza kala kilo ngapi Mandonga pale anavyoona anakuambia mwili kali.
Mimi Mandonga sipendi kumuongelea kwa sababu unajua Mandonga ni bondia ambaye ana kelele sana. Yeye shafikia hatua hata jana anaripoti kwamba yeye anatembelea matako, Kaoneka mwacha akae stendi aendelee kufanya kazi zake stendi. Sawa, hivyo vitu vinakuja kwa wakati. Umeona? Alafu mimi madude mimi ninayo nimeyapaki tu.
Una shobo nayo.
Sina shughuli nayo. Kwa hiyo yeye, wewe mwache apige kelele tu. Yeye apige kelele tu. Lakini kelele zake zitaisha. Sababu zitaisha ulingoni. Mimi najua hata atakuja. Sasa akitaka kuja tena ulingoni ndio kazi atakayoipata atajuta.
Pambano lililoisha wewe na Mandonga, nani aliyemuomba mwenzie?
Mimi sijui, mimi nilipigiwa simu na promoter. Bwana Kaoneka kuna mechi utakao ucheze na Mandonga. Kwanza Mandonga mimi nilikuwa simjui.
Kwa mjui kabisa.
Simjui kama Mandonga ndo nani. Promoter akaniambia mimi wewe kazi yako kupigana. Shaka kama unacheza na Mandonga, siku ikifika nitakuta uje kusaini. Kweli nilivyokwenda kusaini, nimesaini pia sikumuona. Mandonga amekuja kumuona kwenye matangazo. Umeona na mikora yake ile alinitisha tisha.
Ndio huyu jamaa ndio unaipigana naye. Okay, mpenzi mtazamaji, tulikuwa na Shabani Kaoneka. Tumepiga mastori mengi sana na si tu kama unataka kufanya naye kazi basi mtafute bwana, maisha yaweze kuendelea. Kama unavyojua kwamba bwana, maisha tunagawana riziki bwana duniani.